Refresh.
This is Wasafi TV and my name is Aaliyah, obviously. Pembeni yangu nipo na Mbosso Khan. Mzima.
Mzima afya. Pole, sauti yangu imekauka, nimetoka.
Oh, usijali, usijali. Usijali. Relax, it's 2019.
Oh, tayari.
Happy New Year.
Oh, happy new year. Nilikuwa nishasahau, kumbe ni tayari.
Yes.
Happy new year.
Happy New Year to you too. Unajisikiaje?
Oh, nafurahi. Nafurahi kwa mara yangu ya kwanza mwaka mpya umenikutia Kenya. Oh, ni mara pili nafikiri. Mwaka mpya unanikutia Kenya. Kwa nina furaha. Nafurahi kwa mara ya kwanza pia nimeperform Nairobi, ndo mara yangu ya kwanza. Sikuwahi perform hapa. Nimegundua pia hapa nimepata nafasi ya kupokelewa vizuri, kwa namshukuru Mungu pia.
Yeah. So, niambie, ni mara yako ya kwanza kuperform in Nairobi, right? Kama ulivyosema. Lakini shangwe ambalo umepokelewa nalo, it's rare to believe kwamba ni mara yako ya kwanza kuperform in Nairobi. Umejisikiaje baada ya kupokelewa vile na ile audience?
Nimegundua Nairobi wanaopenda sana wimbo wangu wa Hodari. Sijajua labda kuna mahodari wengi, I don't know. Ila nafikiri pengine pia na mimi mwenyewe kutokana na mtiririko wa ngoma zangu mpaka kufikia kwenye Hodari. Unajua huwezi kuamka tu mara moja kwa moja tu nyimbo ya kwanza ukaipenda. Lazima utaanza na stage ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, mpaka utapofikia nyota utaona kabisa sasa hivi tumekupitisha. Nairobi wamenipitisha. Kwa kweli.
Congratulations for that.
Asante sana, asante sana.
Yes, tuzungumzie kwanza mwaka mpya. Tuachane na show. You know, ni mwaka mpya. Yeah, this is Wasafi Festival 2018, mimi naiwekea slash 2019 kwa sababu tushaingia mwaka mpya, si ndio? Mwaka mpya wewe huwaga unapendelea kufanya nini? Huwaga inakukuta wapi au inakukuta kwenye situation gani au huwaga unapenda kuwa karibu na kina nani, you know?
Mwaka mpya mara nyingi unanikutaga kwenye ibada. Mara nyingi sana. Leo umenikuta hapa backstage nilikuwa namuomba Mungu kwamba amenitendea kunitendea mwaka 2008, kanifungulia kheri zangu, kanifanya wepesi kwenye safari yangu ya muziki. Mimi mwanadamu nakosea, anisamehe kwanza makosa yangu, pia anisamehe na makosa ya wazazi wangu na ndugu zangu, jamaa yangu. Alafu la pili, anifungulie kheri zangu zaidi kwa mwaka 2019. Hiko ndio kitu kikubwa unamuomba Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli. And I can say Mbosso mwaka 2018 ni I think ilikuwa mwaka wako. Tuweke hivyo, si ndio? Ulikuwa mwaka wako, umefanya wonders sana, umeachia hits. Ngoma zote ulizoachia 2018 ni hits kwangu mimi. And I'm sure kwa watu wengi tunaona bana kwenye show ukiwa unafanya, right?
Najitahidi. Najitahidi.
Yes, lakini as I was saying, umefanya kitu kikubwa sana kwa mwaka 2018. This is 29.
Ya media Wasafi TV. Naweza kusema Wasafi TV ni moja ya TV ambayo iliamua kunisupport kwa nguvu kubwa sana. Kwa mwaka 2018 ningeambiwa nichague television yangu bora kwa mwaka 2018, angesema Wasafi TV. Sitaki kuwa mwongo.
Inakuuliza swali la kizushi kwa sababu umeleta hiyo mada. Unajua kuna watu mtaani wanahisi kwamba labda kwa sababu wewe uko WCB, sasa ukisema Wasafi TV imekusupport labda kwa sababu ni Wasafi, you know, unawadhihirishiaje kwamba it's your talent?
Nilifanya kazi yangu ya kwanza Watakubali, ilitoka. Zilitoka nyimbo nyingi zote zilikuwa zinachezwa kwenye baadhi ya station, lakini hazikuwa zinapata nguvu hivyo, na kuna baadhi ya station zikawa hazipigi kabisa kuanzia audio na video. Lakini nilipokuja Wasafi TV imekuwa kama baba mwokozi. Nilikuwa najiona kila baada ya sometime hata lisali moja aliishi, najiona tena, nilifarijika. Nakumbuka nilikuwa nimetoa picha yake. Picha yake ilikuwa ni wimbo wa Wasafi TV. Yaani hadi nikajisikia faraja. Wasafi TV mlikuwa wapi siku zote? Kwa ukiachilia talent unakuwa nao, support za media mbalimbali na television mbalimbali, mmoja wao ikiwa ni Wasafi TV. Kwa nashukuru mwaka 2018 Wasafi TV umenifanya kuwa bora mwaka 2018. Nakuheshimu sana na nakupenda sana. Endelea kunishikilia kwenye mwaka 2019. Ukiniacha nitachanganyikiwa.
Mbosso bana. But yeah, big ups to that, unajua. So, hii ni 2019 sasa. Kama msanii umepanga strategies gani kuhakikisha kwamba 2019 hauangushi mashabiki zako kwenye muziki?
Siku mbili kabla ya kuingia mwaka mpya, namaanisha juzi kabla ya kuingia leo, nilikaa na meneja yangu anaitwa Sandra Brown. Tulitumia zaidi ya masaa 3. Alikuwepo Sandra, alikuwepo Papi Khan videographer wangu, alikuwepo na Zaili. Hiyo ndio timu yangu kwa ufupi. Tulikuwa tuna plan agenda yetu ya mwaka 2019. Natoa idea, Papi anatoa idea, Zaili anatoa idea, Sandra naye anatoa idea. Tukomepata agenda ya kuanzia mwezi Januari mpaka ya Mwezi wa 12 Disemba namaanisha. Trust me, Mbosso Khan. Basi Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Yes.
Mwenyezi Mungu, ila sitaki kuja kuangusha na sitakuja kuangusha.
Yeah.
Mungu tu afanye wepesi. Ila mwaka 2019 unaweza kuwa mwaka bora kwangu kuliko 2018.
Nice, nice. We're looking forward to that, unajua. Good for you. Umeachia ngoma yako Tamu. A hit. Massive. Hongera sana. Video tunaipata lini sasa?
I say, unajua
Alafu let me tell you, unajua tabia yako ya kuachia audio kwanza alafu video unatuweka. Mashabiki wamechoka, sasa uambie kabisa.
ngoja niwaambie mashabiki zangu. Wimbo wangu wa Tamu ni wimbo ambao nimeutoa kipindi niko Nairobi, najiandaa kwenda kwenye show Mombasa. Kwa nilikuwa naomba niwaekee hapo sawa. Ni wimbo ambao ulitoka, sijui nisemeje. Ulitoka kutoka sababu mashabiki walikuwa wanataka wimbo wangu.
Oh yeah.
Unajua toka nitoe Hodari ime take time sana kukaa kimya. Watu wanasema sasa mbona hutoi nyimbo, tupe zawadi ya kufungia mwaka.
Wewe umetoa tu wanyamaze.
Nilitoa no, sina maana sitoi nyimbo wanyamaze. Mimi natoa nyimbo kwa sababu ya mapenzi ya mashabiki wangu. Mashabiki wakaniambia Mbosso tunataka wimbo wa kufungia mwaka. At the same time nilikuwa bado sijashoot video, kwa hiyo ikana ni stress. Kwa hiyo nikawa tayari nimewakabidhi audio, sasa nikawa nahangaikia video. Ratiba zikawa zinanibana kidogo, lakini naomba wanisamee na waomba radhi. Ila paka kuhakikisha ikifika tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7. Kwenye hizo tarehe 3 wasipopata video yao wanidai.
Mimi nitakuwa kinara. But anyways, labda nikuulize, ukutegemea Tamu itakuwa kubwa kiasi hicho ulivyokuwa unaiachia? Ulitegemea kwamba ita blow up kiasi hicho kama ilivyo blow up?
Unajua ukiwa nje ya Tanzania mambo yanayotokea mara nyingi tunaamini ukiwa poda promotion inavyoenda muziki wako ndio unaona hapa inafanya vizuri. Unajua nipo huko naambiwa tu bwana Tamu huku ni hatari, lakini mwenyewe naona nyinyi msinichanganye. Mimi bado sina uhakika. Lakini kila mtu ananipa feedback nzuri. Mbosso wimbo wako unafanya vizuri, Tamu is everywhere. Kwa nawashukuru sana mashabiki wangu. Mmenidhihirishia ni kiasi gani mnanipenda na mlikuwa mnataka nirudi kwenye muziki. 2018 umekuwa ni mwaka bora kwangu. Hata wewe unaonitazama sasa hivi ni mtu bora kwangu mwaka 2018. Nakupenda sana sana, tafadhali endelea kunisupport. Wallahi sitakuja kuangusha na kuapia, sikuangushi.
Kwenye Wewe ni Bora ya Wasafi TV, kampeni ya Wewe ni Bora ya Wasafi TV kwa ajili ya kuaga mwaka 2018. Kuna kitu ambacho ulikiongea kuhusu Diamond kwa kumshukuru kwamba ni mtu bora kwako mwaka 2018. Umefanya kazi na Diamond, lakini ni kazi ya wewe msanii mwingine na Diamond. Kama Jibebe, wewe Lavalava, Diamond. Zilipendwa amefanya WCB. Kuna kazi yoyote kati ya Diamond, Mbosso featuring Diamond ambayo labda mashabiki waitarajie?
Tayari nimefanya naye wimbo wangu mmoja. Aliniambia mwenyewe anapenda sana tutoe kabla Valentine. Kwa kabla Valentine watapokea zawadi kutoka kwangu na Diamond. Yes.
Okay, tumalizie na kuhusu show ya leo. Unaizungumziaje Wasafi Festival Nairobi, Kenya? Umefanya Wasafi Festival Mombasa, this time around in Nairobi. What do you have to say?
Kama nilivyokuambia awali, mimi ndo mara yangu ya kwanza nafanya show Nairobi. Mapokezi yamekuwa makubwa, mapenzi yamekuwa makubwa. Afu ni mara yangu ya kwanza nachanganya muziki. Unajua nimefanya playback at the same time nimefanya na live band. Uwe master sana ugundue kilichofanyika hapo. Kwa nilikuwa napiga playback afu katikati na kubadilishia muziki, naondoka na live band kuonyesha kwamba na talent na ninaweza nikafanya. Kwa Nairobi walikuwa na bahati sana leo, naweza nikasema. Na mimi pia nimekuwa na bahati sana kuwa Nairobi. Mimi na imani wameenjoy muziki wangu, ndio maana wamenishangilia mno.
Yes, nice.
Yeah.
Mbosso, nywele tena umetubadilishia hairstyle. Naona umerudi kuwa kawaida. 2019 tutarajie nini?
Sina haraka sana ya mastaili mastaili, lakini nitapobadilika wataniona nimebadilika.
Au sio? Okay, anything cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza kwa mashabiki? It's 2019.
Habari za mwaka jana kwanza. Tayari ni mwaka 2019. Cha kwanza nasema asanteni sana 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 sana. Wenyewe wananiambia mimi ni bingwa wa kushukuru. Ni bingwa wa kushukuru kwa sababu najua mimi ni nothing bila nyinyi. Siwezi kuwa kitu. Ndio maana nawashukuru, nasema asante sana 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 sana. Mwaka 2018 mmenifanya kuwa Mbosso, mmenifanya kuwa Mbosso Khan, mkafanya hadi ubadilishwe jina kuwa sio mwaka 2018 uitwe mwaka wa Mbosso Khan. Asanteni.
Na imani mna uwezo pia mkaubadilisha mwaka 2019 ukawa mwaka wa Mbosso Khan. Naomba mnisupport, naomba muendelee kunishikilia na mengi mazuri kwa ajili yenu. Tamu video soon nitawapatia, na nikiwa nawapa video ya Tamu sifikishi wiki mbili, nakwambieni hapa hapa. Nikiwapa video ya Tamu leo, baada ya wiki mbili nawapa video nyingine. So audio ni video. Maana sikia mnalalamika natoa sana audio kwanza. Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Refresh.